Mimi nilikuwa nafikiri huyu Mbadi, kwa sababu tuliambiwa yeye ni expert, tuliambiwa yeye ni expert. Nilikuwa nafikiri ataenda kutengeneza budget ya kusaidia watu wa chini, budget ambayo itanusuru watu kutoka kwa economic shockwaves
Ya finance bill na mambo ya kijana Albert Ojwang. Jana tumeona CS Mbadi akipresent finance bill, akipresent budget estimates, akisoma budget policy statement ya next financial year 2025-2026. But katika hiyo budget ukipitia yote, hakuna kitu Mbadi amefanya ambayo itafufua uchumi ya Kenya. Nothing. There is nothing in that budget ambayo amefanya ya kufufua uchumi ya Kenya. Hakuna kitu ameweka hapo ya kufufua uchumi wa Kenya. Mbadi instead ya kutengeneza budget ambayo itasaidia common people, anachukua pesa anapatia DCI. Ati nimeongeza DCI pesa ya kumonitor social media. Huwezi suluhisha shida yenye iko Kenya hii kwa kuongeza DCI pesa ya kumonitor social media so that they can monitor social media, abduct and murder. You will not solve the dissent in this country. Huwezi umaliza ile upinzani watu wako nayo kwa kuongeza DCI pesa ya kumonitor social media ndio waweze kuabduct watu na kuwamurder vile wameua Ojwang. Kusuluhisha shida ya Kenya hii lazima ufufue uchumi ya Kenya. We should make the economy work for everyone. To solve this problem, kusuluhisha shida ya vijana sio ya kuwaabduct na kuwaua. Lazima usuluhishe shida ya Kenya, economy ya Kenya. We should have an economy that is working for everyone. That is the only way you can solve this problem. You cannot solve this problem by purchasing more tear gas, by purchasing more bullets, by purchasing more water cannons. You will not solve this problem. The only way to solve this problem is to revive our economy, to revive manufacturing, so that hawa vijana wapate kazi. If this youth get jobs, hawa vijana wakipata kazi, hiyo time ya kuandamana hawatakuwa nayo, shida yao itakuwa imeisha. But as long as uchumi ya Kenya ni ya kusaidia matajiri, budget inatengenezwa ya matajiri, as long as budget inatengenezwa ya matajiri, bado tuko na shida kubwa Kenya hii. And youth unemployment in this country is a time ticking bomb. It has not exploded, but it will explode. The youth unemployment in this country is a time bomb. Na iko siku moja hii bomb italipuka, bado haijalipuka. Mbona hii finance bill ambayo hii budget hii hawajaifanyia public participation vile walifanya public participation ya kuimpeach Gachagua? Public participation ya kuimpeach Gachagua nyinyi wote mliona,
ilikuwa in every village in this country. Kila mbunge alienda kwa eneo lake la bunge kufanya public participation ya kuimpeach Gachagua. Yaani impeachment ya Gachagua ndio ilikuwa kitu ya muhimu sana.
Budget iwezi fanyiwa public participation kama ile tuliona ikifanyiwa Gachagua. Wabunge hawezi fanya public participation kama ile walifanyia impeachment ya Gachagua.
Budget inakuwa siri,
Haifai watu wajue kitu iko ndani ya budget. Alafu hii budget, vitu za muhimu zinanyang'anywa pesa, vitu ambazo sio za muhimu zinaongezwa pesa. Security inapewa pesa mingi. Tunapanga vita na nani? Are we planning? Are we going to war with who? Health inapewa pesa kidogo, Security inapewa pesa mingi. Manufacturing value addition inapewa pesa kidogo, peanuts. Vitu ambazo sio za maana zinapewa pesa mingi. Agriculture inapewa pesa kidogo. Tunaambiwa ati agriculture ndio uti wa mgongo wa Kenya. Agriculture is the backbone of our economy. And uangalie ile pesa agriculture imepewa pesa kidogo, lakini security inapewa pesa mingi. Security inapewa over 200 billion, 200 billion, over 200, lakini agriculture inapewa pesa kidogo, na agriculture ndio tunategemea Kenya hii. Mimi nilikuwa nafikiri huyu Mbadi, kwa sababu tuliambiwa yeye ni expert, tuliambiwa yeye ni expert. Nilikuwa nafikiri ataenda kutengeneza budget ya kusaidia watu wa chini, budget ambayo itanusuru watu kutoka kwa economic shockwaves, kwa sababu people are losing jobs, people are losing businesses, watu wanapoteza mapato, people are becoming poor and poorer, lakini there is nothing in the budget ambayo inaweza inspire watu waone kwamba hii serikali kweli imeamua kufanya kitu ambayo itafufua uchumi ya Kenya. Tungesikia hata wameweka 200 billion kwa manufacturing, tungesema sasa wamechukua step in the right direction. Hata wangeweka 200 kwa manufacturing, lakini budget imetengenezwa ambayo ya kusaidia matajiri, ya kusaidia matajiri. There is nothing in that budget for the poor people of this country. Hakuna, hakuna kabisa. Na sisi tulikuwa nafikiri Mbadi ndio expert atatengeneza uchumi ya Kenya. Huyu Mbadi akiwa kwa opposition alikuwa anaongea vitu mzuri. I don't know what happens when people get into this Kenya Kwanza government. People lose their brains when they get into this government. Watu wanapoteza akili yao wakiingia kwa hii serikali. Mbadi alikuwa anatuambia akiwa kwa opposition, alikuwa anatuambia, "We want the debt register to be made public." Now is the CS, he cannot make the debt register public. Katika hiyo budget hajatuonyesha vile atakuwa analipa madeni. Saa hii deni ya Kenya, Ruto tangu aingie kwa uongozi amekopa 2.6 trillion. 2.6 trillion in 2 years. 2.6 ile Ruto amekopa. Enda ucompare na mapresidenti wengine wote, Uhuru Kenyatta, Mwai Kibaki, Moi, uone kwa miaka 2 ni president mgani katika historia ya Kenya kwa miaka 2 alikopa pesa mingi sana. Anaitwa Dr. William Samoei Ruto. Uhuru hakukopa 2.6 trillion in 2 years. Mwai Kibaki hakukopa hiyo in 2 years. Moi hakukopa hii pesa kama hiyo in 2 years. Lakini Ruto amekopa 2.6 million in 2 years. Na hiyo 2.6 trillion amekopa in 2 years, kumbuka kwamba total revenue yenye amecollect hapa Kenya ili inatoka kwa mifuko yetu kwa miaka 2 ni 7 trillion. 7 trillion ile ambayo revenue yetu kwa miaka 2 7 trillion. Alafu pia amekopa 2.6 trillion. Zunguka hii Kenya ukuje unionyeshe mradi mmoja ya Ruto hata ya 100 billion. Mradi mmoja tu ya 100 billion unionyeshe. Unionyeshe moja tu. Hii pesa yote inaenda wapi? Watu hawakatai kulipa tax. People can pay taxes when they see the returns. But where are the returns? Tax is an investment. Mtu akitoa tax is an investment. Inafaa mtu aone barabara, mtu aone masomo, mtu aone healthcare, mtu aone agriculture, akuwe na chakula. Lakini kama watu wanalipa tax na waone returns, hiyo pesa inaishia kwa mifuko ya wakubwa. So hii budget ambayo Mbadi alitengeneza It is not a budget that is inspiring. There is nothing in it for us. Ni budget ya watu matajiri. Sasa wache niongelee mambo ya huyu kijana Albert Ojwang.